Nimetangaza mechi ya Yanga na KMC Yanga alishinda mabao 5.
ambayo Nasikia ulifurahi.
Ah, kawaida mimi si mshereheshaji. Kawaida sio kufurahi, mimi mshereheshaji. Yaani kazi yangu nikiwa pale sinasherehesha. Mimi unajua ukinisikiliza wakati natangaza mechi ya Yanga, unaweza kusema mimi ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Lakini kesho nikitangaza mechi ya Simba, wewe shabiki wa Yanga utakasirika, utasema huyu shabiki wa Simba. Yaani mimi kazi yangu ni kusherehesha tu, kupamba lile boli linalochezwa pale. Sio uchambuzi, ni kusherehesha tu.
Kutafsiri kile ambacho unakiona pale.
Na kuweka mbwembwe. Unajua mchambuzi atasema anachokiona kiufundi. Mimi kazi yangu kuweka mbwembwe tu. Mimi goli linaweza likafungwa kawaida sana, lakini mimi nikalichambua, unaweza kusema ile goli limefungwa Ulaya labda. Wewe si uone unasikiliza, lakini mimi naweza nikalielezea lile goli nikalipamba sana. Ndio hivyo.
Sasa tuambie katika mchezo ule KMC na Yanga goli 5, magoli ambayo unasema wakati nasimulia kuna vitu vilikuja papo kwa papo ukasema naenda navyo hivi, na msikilizaji kule alipokuwa kupitia Planet FM alienjoy.
Goli la Aziz Ki. Sijui ilikuwa goli la ngapi sikumbuki.
Ndio.
Lakini Aziz Ki alikwenda akakusanya kijiji akafinya akafungua akataka kupiga akafinya tena afu ndo akapiga. Yaani kuna magoli nayafurahia kwa sababu kabla halijaenda kuwa goli mimi nishaliona kama goli. Yaani mimi ninaitangaza naona hili goli. Kwa hiyo la Aziz Ki lile
Kwa mantikio unataka kusema sio yale ya papatu papatu.
Yaani unaliona sasa hili goli. Yaani ta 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 unaona hili goli.
Sio tu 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 ndani.
Na kwa nini unajua hili goli? Nikitangaza goli nikisema, nikiwa natangaza nikisema go. Nikisema go ujue hilo limekuja papatu papatu. Ila nikimtaja mchezaji wakati anafunga hilo goli. Umeelewa tofauti hapo? Ndio hiyo. Nikisema go yani nikipiga kelele yani nikisema ile ujue hilo limekuja papatu papatu.
Hata mtu aliyefunga mjui.
Usimjui, nakuja kukutajia mwisho. Utasikia yes, huyu ni Chama. Yaani lile goli nakuwa nimelitangaza lakini papatu papatu. Lakini magoli ambayo nafurahia kuyatangaza nikiwa natangaza goli ambalo nikimtaja mtu Stephane Aziz Ki, unajua sasa nimemuona tangu anaenda kulifunga.
Irudie tena hiyo. Irudie tena.
Stephane Aziz Ki. Yaani unajua au ile Chama.
Zizo.
Yaani unajua lakini ukisikia imefinywa anaondoka nikaandika hiyo je watu nyingi.